Kula ya mbuzi ni urefu wa kamba yake, sawa na machinga wanaotegemea nguvu za miguu na mitaji.
Kiingiza migambo hatuji, yani wasipowaingiza tunakuja kupanga.
Hapa ni Nyerere Square jijini Mwanza. Licha ya ufinyu wa barabara, machinga wanaamini halali yao ipo hapa.
Yani sisi tupo pembezoni mwa barabara, tunaweka tu biashara, tunajibana na njia tunaiacha kama hii, watu wanapita, lakini wakija wanatuambia eti tunaibana njia ya tembea kwa miguu.
Sawa, maana nikiangalia tuko kwenye sehemu ya barabara ambapo saiti mbaya, magari yanaweza kunani, lakini ni sehemu ya riziki.
Wahenga walisema kamba hukatikia pabovu.
Ikitokea kitu kama ajali pale, tutakimbiana humu, kwa sababu pale hakuna sehemu ya mtu kujitetea, kwa mwendea kwa mguu na kwa mfanyabiashara pia wanapanga katikati ya barabara.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza inafanya nini kuziba ufa wa hatari inayonyemelea machinga hawa kando ya barabara?
Tunaboresha soko la Mirongo, kuna nafasi ya kuweka zaidi ya wafanyabiashara 600 mpya, na yeyote ambaye anasema hana eneo la kufanya biashara Mwanza aje kwa mkurugenzi, maeneo yapo. Masoko tu peke yake ambayo hajajaa tunayo 14.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi anasema siku za wakaidi zinahesabika.
Na waomba warudi kwenye hayo maeneo, watulie kwenye maeneo yao hayo. Kama kuna swala zima la ukaidi, sasa sheria sasa tutaanza kuzitumia hizi sheria ziendelee kufuata mkondo wake.
Inakadiriwa kuwa machinga wanaofikia 3,000 wamejiegesha kwenye maeneo yasiyo rasmi, hatua inayoongeza msongamano kwenye baadhi ya barabara katikati ya jiji. Innocent Alois, Azam News Mwanza.